Chochote ambacho hakina utukufu wa Mungu kwenye maisha yako kinaondoka katika jina la Yesu. Kumbuka, Mungu ni utimilifu katika utimilifu. Mungu hajapungua. Kwa unapomsifu Mungu na unapoishi mtindo wa kumsifu Mungu, Mungu anaanza kutimiza mambo yako katika jina la Yesu. Watu wataanza kukuita ajabu katika maisha yako katika jina la Yesu. Sehemu yako ya kazi watu wataanza kukuita ajabu katika jina la Yesu. Kwenye biashara yako watu wataanza kushangaa katika jina la Yesu. Watu wataanza kushangaa Mungu wako kwamba alichokifanya katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu unamsifu Bwana. Kwa nini? Sifa ndiyo inayofanya maisha Mungu aende. Mungu akae kwenye manunguniko. Mungu akae kwenye malalamiko. Mungu anaishi kwenye atmosfia au hali ya hewa ya sifa. Haleluya. Kwa unapochukua maisha yako kama mtindo na kuishi maisha yako mtindo wa kumsifu Mungu, maana yake unamkaribisha Mungu kwenye maisha yako. Na Mungu kwa sababu ni mtimilifu katika kutimilika, maisha yako yatatimia katika jina la Yesu. Ndoto zako zitaonekana katika jina la Yesu. Matamanio yako Mungu atayadhihirisha katika uhalisia katika jina la Yesu. Kwa nini? Mungu akiwepo katikati yetu, je, ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Hamna. Zaidi ya mshindi itathibitika katika maisha yako katika jina la Yesu, kwa sababu ya sifa. Haleluya! Na mwezi huu, mwezi wetu wa manyunyu ya baraka, unapohusisha sifa kamilifu, unapopiga vita vya sifa, manyunyu ya baraka yanaanza kuachiliwa kwenye maisha yako, kwenye eneo lako la kazi, kwenye masomo yako, kwenye familia yako, katika jina la Yesu. Ukiona umeamka asubuhi, fahamu Mungu ana muujiza kwa ajili yako. Fahamu Mungu anataka afanye kitu kipya kwenye maisha yako. Ndio maana Biblia inasema hii ni siku aliyoifanya Bwana, tuifurahie na kuishangilia. Kwa nini? Kuna muujiza kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Kwa unapokosa kitu, imba, mwambie Roho Mtakatifu, nipe moyo wa furaha. Mwambie Roho Mtakatifu, nipe moyo wa sifa. Haiwezekani kumsifu Mungu na kuwa na furaha wote kama hiyo haijatokana na Mungu mwenyewe. Very impossible. Haiwezekani. Ndio maana unatakiwa ufanyike kuwa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufanyike kuwa mpya ili uwezeshwe na Mungu mwenyewe, ili uweze kumsifu Mungu katika majira magumu na majira ambayo watu wakikuona unapomsifu Mungu wanasema huyu amechanganyikiwa. Haiwezekani. Kwa nini? Inahitaji nguvu ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Mwezi huu wa manyunyu ya baraka, kama tulivyosikia katika waraka wetu wa kutoka kwa mtumishi wa Mungu, andiko letu nanga ni Zaburi ya 67 mstari ule wa 7, mstari ule wa 5 hadi wa 7. Kwa sababu ni andiko nanga, natamani sote tusome kwa pamoja ili iwe ni kumbukumbu katika Jumapili hii yetu ya kwanza. Haleluya. Haleluya. Zaburi ya 67 mstari ule wa 5 hadi ule wa 7. Haleluya. Kama umepata sema haleluya. Tunasoma wote kwa pamoja, 1, 2, 3. Watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru. Nchi imetoa mazao yake, Mungu Mungu wetu ametubariki. Mungu atatubariki sisi, miisho ya dunia itamcha yeye. Mstari wa mwisho tusome kwa pamoja tena. Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia. Haujaona bado baraka ya Bwana. Maana Mungu anasema atakubariki mpaka miisho ya nchi itamcha yeye. Kama baraka ambazo umezipokea siku mpaka leo hazijatikisa Marekani, still bado baraka za Bwana. Maana baraka ya Bwana Wamjie Mungu wako. Lakini hiyo baraka inaachiliwa kwa mlango wa sifa.